Basi mtazamaji wetu, naomba leo nikuletee tena mgeni wetu mwingine ambaye ametutembelea leo kwenye ofisi zetu akiwa na binti yake. Tutakwenda kumsikiliza, atatuambia ni nini haswa kinachomsibu mpaka ameweza kufika hapa. Kama nilivyosema, sisi ni daraja tu, tunaleta kwenu wahitaji ili tuweze kuwasaidia, na Mungu anaendelea kuwabariki. Karibu dada.
Asante dada, asante kwa kunipokea, asante kwa kunisikiliza. Naitwa Rehema Ayubu, nimetokea Kahama, ni mzaliwa wa Kahama, naishi Kahama, lakini hapa nimefika kwa ajili ya matibabu ya mwanangu. Huyu ni mtoto wangu wa kwanza, anaitwa Carolina Rumisha au Anifa Rumisha, ni Mchaga.
Ni Mchaga.
Mwanangu alikuwa anasoma kidato cha pili katika shule ya sekondari Nyogo Sekondari.
Aya, aya, nyamaza, nyamaza, nyamaza.
Mwanangu alikuwa ni mzima, alikuwa anatembea, alikuwa anaongea, alikuwa anafanya shughuli zake zote kama sisi tunavyofanya. Lakini ghafla mwanangu alianza kubadilika. Alianza kuwa akiingia darasani anapata usingizi, hawezi kusoma. Siku moja mwalimu headmaster akanipigia simu akaniambia, njoo muone mwanao. Mwanao leo ametoka darasani muda wa kipindi, akaenda nyumba jirani kuomba pa kulala. Mwalimu akamrudisha darasani. Siku zinavyozidi kwenda nikajua labda ni mabadiliko ya ukuaji wa mtoto, lakini kumbe mtoto tayari alikuwa ana tatizo. Hivyo nilimpeleka hospitali kumwangalia shida ni nini, lakini akaonekana yuko sawa tu, akarudi akaendelea na masomo. Lakini siku ya mtihani pia alisumbua darasani, hakuweza kufanya mtihani mpaka mwalimu na wasimamizi wa mitihani walipata tabu sana kuwa wanamrudisha darasani, akawa hawezi kufanya mtihani. Ila Mungu alimsaidia, alifanya mtihani wake akamaliza. Siku zilivyozidi kwenda ndivyo mwanangu alivyozidi kuugua zaidi. Lakini chanzo kikubwa cha ugonjwa wake ni alisikia usingizi mzito darasani. Na siku moja jirani wakati akitoka shule alitoka amebeba viatu kichwani, begi mkononi. Yule jirani ndipo aliponiambia, mwanao ana shida gani siku hizi? Mbona ametoka shule lakini namuona yuko tofauti. Ndipo nilipoanza kuhangaika kumshughulikia mwanangu. Lakini toka alivyofanya mtihani wake mwezi wa 11 mwaka juzi, mwaka jana hajaingia kabisa darasani. Hajaweza kufanya chochote, hajaweza kuweza kuandika wala kusoma. Mpaka leo hii mtoto wangu hawezi kuandika, hawezi kusoma, hawezi kuongea, hawezi kutembea. Nimeshahangaika sehemu mbalimbali, hospitali nimefika, mpaka KCMC Moshi nimefika, lakini walinipatia vidonge ambavyo alimeza kwa miezi mitatu, ambavyo ilitakiwa nirudi tena kliniki yake tarehe 13 mwezi wa kwanza. Lakini kulingana na hali yangu ya maisha imebadilika kwa ajili ya kumhudumia, kumsaidia, nimeyumba kiuchumi kwa kweli, maisha yangu yamekuwa duni. Nimeshindwa hata kurudi tena hospitali kwa ajili ya matibabu ya mwanangu. Na mpaka dakika hii maisha yangu yamekuwa sio mazuri, nahangaika hivyo, nateseka, napata changamoto kubwa. Mtoto kila kitu nimsaidie, na napata tabu sana anapoingia kwenye siku zake. Hawezi kujihudumia mpaka mimi nimsaidie chochote kile, ananitegemea mimi. Siwezi kumwacha muda mrefu bila kuwa naye karibu. Kwa hiyo ningeomba
Pole sana dada. Babake yuko wapi?
babake pia nilimfuata pale anapoishi ambapo nipo sasa hivi.
Kwani ulikuwa hujaiishi naye?
Sijawahi kuishi naye, nilizaa naye tu.
Ni ana mke mwingine?
Ana mwanamke mwingine, babake naye kanikimbia. Kaniacha hapo hapo kwenye hiyo nyumba, kaondoka.
Alikupangishia?
Hajanipangishia, ndipo alipokuwa akiishi yeye.
Alikuwa anaishi hapo na mwanamke?
Alikuwa anaishi mwenyewe, mwanamke alikuwa ashaachana naye tena. Lakini yule mwanamke alivyosikia mimi nimeleta mtoto kwenye matibabu, alidai kurudi kwa mume wake. Sasa anajua yeye ni kitu gani amefanya au ni nini, mwanamume kamtoroka, kamfuata kule kule kwao. Ina maana mwanaume tena anaishi ukweni kwake. Na huyo ni Mjita.
Mke wake ni kabila gani? Yeah, okay. Na umesema huyu alianza kuumwa akiwa na miaka mingapi?
15.
15. Na sasa hivi ana miaka mingapi?
Ana miaka 16.
10. Ana mwaka mmoja tu tangu ameanza kuumwa.
Ndio, mwaka juzi, mwaka jana ndo mwaka alivyozidisha ugonjwa.
Ah, na alikuwa form 2.
Ndio.
Shule gani?
Nyogo Sekondari, ina maana mwaka huu ndo angemaliza form 4.
Oh. Na kwa hiyo umesema unapata shida sana kumhudumia siku zake za hedhi. Je, akiwa anataka kujisaidia anajua?
Mpaka hafahamu chochote, ni kila kitu namhudumia mimi.
Kwa hiyo huwa unamvalisha pampers.
Ndio, lakini kwa sasa hivi nimeishiwa hata moja sina.
Hapa hajavaa.
Ndio.
Pole. Karo. Pole. Wewe una miaka mingapi? 14. 16.
16.
16. Ah, pole. Huyu ni nani? Huyu mama yangu. Huyu ni mama yangu. Ni mama yako? Eh? Pole. Baba yuko wapi? Baba yuko wapi? Basi pole, pole, pole. Pole, pole Karo, pole. Pole, Karo. Karo. Anasema?
Kaondoka.
Pole. Utarudi shule, sawa? Haya, utarudi shule.
Anapenda kusoma.
Unapenda kusoma? Unapenda ukiwa mkubwa uwe nani? Wewe ukiwa mkubwa unataka kuwa nani? Nani?
Mwanajeshi.
Unapenda kuwa mwanajeshi ukiwa mkubwa? Ha. Kule shuleni unakumbuka mwanafunzi hata mmoja ulikuwa unasoma naye? Nani? Nani? Wanafunzi wenzio walishawahi kumtembelea?
Walikuwa wanakuja wachache wale wanaokaa maeneo ya pale jirani.
Walimu?
Mwalimu ana taarifa, huwa anawasiliana naye tu kwenye simu.
Hajawahi kuja kumuona?
Hajawahi kumuona toka amekuwa hivi.
Walimu wake hawaji kumuona?
Hawajaja kumuona.
Mwaka jana mwezi wa ngapi alianza kuumwa?
Mwaka jana mwezi wa kwanza alienda darasani, lakini mwalimu akamwambia hawezi kuandika, hawezi kufanya chochote. Alimuona katika ile hali ya kutokuweza kushika kalamu, akamwambia huyu hawezi kuandika, ni bora angekuwa anaweza kuandika, hawezi kuongea, angekaa darasani kwa sababu angekuwa anaandika na anaelewa.
Habari ndugu wa Tanzania, kwa majina naitwa Judith Julius, ni mama mwenye mtoto mmoja anayekwenda kwa jina la Ebeneza. Nimekuja hapa mtoto wangu akiwa anasumbuliwa na mapunye kichwani pamoja na usoni. Nikawa nimekuja kuchukua sabuni ya Nifo Herbal Soap. Nimeitumia ndani ya siku 4, nikawa nimepata matokeo yaliyo mazuri, mapunye yale yakakauka ya usoni na kichwani pia. Niliendelea hivyo kutumia hiyo sabuni mpaka sasa hivi, sio kwamba nimeacha, ninaitumia, naendelea kuitumia. Na mtoto wangu pia alikuwa amedhoofika, nikawa nimechukua kutokana na matangazo ambayo nilikuwa nikiyaona kwenye peji ya Flora Nitetee, nikaja nikachukua unga huu hapa, uji Miracle, nikaanza kutumia. Nilivyoanza kutumia, kiukweli matokeo niliyaona, naendelea kuyaona. Mtoto amekuwa mchangamfu sana. Ninawashauri Watanzania wenzangu muweze kutumia product za Nifo.
Pole sana dada.
Ndio, asante.
Tunaambiwa matatizo tumeumbiwa sisi, hayajaumbwa matatizo kwa ajili ya miti.
Ndio.
Sawa? Na Mungu anapoleta tatizo pia anakutafutia mlango wa kutokea. Kwa hiyo wewe kwa akili yako unahisi mtoto wako ana tatizo gani? Kwa sababu kuna sentensi hapo umesema kwamba yule mwanamke anajua alichofanya. Labda una nini ambacho unafikiria?
Yaani nimezungumza hivyo, anajua hicho kifanya yule mwanamume akamfuata. Kwa sababu yule mwanaume amekimbia kumwacha mtoto katika hali kama hii. Kibinadamu hamna mtu anaweza akakimbia mtoto wake. Kwa hiyo kakimbia na kumfuata yeye ni bora kuliko mwanae.
Yeye ana watoto.
Yeye ana watoto wawili pia.
Na wewe una watoto wangapi na huyo mwanaume?
Mmoja tu huyo.
Hauna mtoto mwingine?
Naye mwingine ambaye nilizaa kule nyumbani.
Mkubwa wa huyu, mdogo kwa huyu.
Mdogo.
Kwa hiyo sehemu unaokaa hiyo nyumba amejenga au?
Kwa hiyo ile sehemu ninayokaa ile nyumba alikuwa amepanga. Kwa hiyo kaniacha kwenye nyumba ya kupanga pale.
Kodi
Kodi hajalipa.
haijaisha.
Anadaiwa, na ndio maana naona amekimbia kwa sababu ya kudaiwa kodi. Maana mpaka mwenye kodi pale ni 80,000 kwa mwezi.
Sasa kodi ni shilingi ngapi kwa mwezi?
Ndiyo.
Na mwenye nyumba anasemaje sasa?
Mwenye nyumba yeye huwa anahitaji kodi yake, anampigia simu, njoo kama hauwezi njoo wachukue watu wako uliowaacha hapa uniachie chumba changu, lakini hawezi kufika. Hafiki, sielewi ni kwa sababu gani.
Ni changamoto gani nyingine unaipata kwa binti Carolina?
Changamoto nyingine ni pale anapokuwa anajisikia kupata kitu lakini uwezo ule anakuwa hana. Roho inaniuma sana kwa sababu anakuwa anashindwa.
Anapenda nini?
Anasema chipsi.
Anapenda chipsi. Unapenda chipsi? Chipsi na nini? Unapenda chipsi na nini? Na mayai? Na nyama? Na samaki? Na kuku? Chipsi na maharage? Chipsi na maharage? Chipsi na maharage mbaya? Sawa, sawa. We mrembo. Una shepu? Anaelewa kila kitu.
Kila kitu anakijua.
Kila kitu anaelewa na anasikia. Kasoro tu hawezi kuongea.
Ndio, hawezi kuongea, hawezi kutembea.
Karo, rembua. Rembua kidogo.
Atakulipa jalia kwa yote ulowatendea. Atakulipa jalia kwa yote ulowatendea. Nitetee, nitetee, nitetee.
Oh! Okay dada. Pole, mtoto wako ana furaha sana maskini. Sasa hapa umefikaje? Umemletaje hapa?
Hapa nimepanda bodaboda, kawa katikati ya bodaboda na mimi nikiwa nyuma yake.
Na huku juu umepandaje?
Huku juu nimembeba mgongoni.
Na unambebaga mgongoni?
Ndio.
Ana kilo ngapi?
Kwa hizi siku sijampima, lakini alikuwa na kilo 57.
57.
Ndio.
Umekuja unatamani wanaokutizama. Nini unatamani wakusaidie?
Naomba kwa watazamaji wote, Watanzania wenzangu, wananchi, naombeni kwa yoyote atakayeguswa kulingana na hii hali niliyopata au kwa shida ninazozipata na matatizo niliyokutana nayo yote, naomba niweze kunisaidia kwa chochote kile kadiri Mungu atakavyowezesha, ili mwanangu aweze kupata matibabu, aweze kupata afya njema na arudi katika hali yake, aweze kusoma na atimize malengo yake na ndoto zake kama mzazi anavyopenda mtoto wake aendelee. Maana hakuna mzazi anayechukia mwanawe awe na maisha mabaya, awe katika hali mbaya na ngumu kama hii nilionayo mimi. Naomba msaada wenu muweze kunisaidia.
Wewe ni Muislamu ni Mkristo?
Mimi ni Muislamu.
Mmeshaenda kwa shehe kumuombea, kumsomea dua?
Kila sehemu nimeshafika, hakuna sehemu ambayo sijafika. Ni Mungu tu bado hajatia mkono wake.
Pole sana, naomba ukae mama. Pole sana. Hebu tuambie namba zako za simu.
Ni 0755 700 701.
Basi mtazamaji wetu wa makala yetu ya Nitetee Sauti ya Mnyonge, tunaomba tumlete mama huyu mbele zenu ili muweze kumsaidia. Ni kweli huyu mtoto kumbeba ni mzito sana. Mimi amenipiga tu mkononi hapa, mkono unauma. Kwa hebu jiulize, je, kumbeba inakuwaje? Kwa hiyo ninaomba Watanzania. Karo. Karo.
Naomba Watanzania na wote ambao mnatutizama mko ndani na nje ya nchi ya Tanzania, tumsaidie mama huyu kwa sababu ni kweli anateseka sana na huyu mtoto. Natamani apate wheelchair, natamani apate msaada mkubwa. Hivi mama, uliambiwa ni wapi ambapo anatakiwa kutibiwa?
Niliambiwa anapotakiwa kutibiwa hospitali kubwa zilizopo Tanzania ni Bugando, KCMC, Muhimbili na Dodoma.
Nini unataka? Nini?
Pampers.
Pampers. Unataka Pampers?
Hata kidogo.
Hataki?
Anataka hata kidogo.
Ah, unataka Pampers hata kidogo? Utapata. Pampers ni shilingi ngapi unanunua?
15,000.
Bunda moja.
Ndio.
Basi mimi nitakununulia bunda moja leo.
Ndio, asante.
Nitakupa na hela ya kwenda Bugando.
Asante.
Sasa bima anayo?
Ndio.
Kama bima anayo nitakupa nauli ya kwenda Bugando. Akapime ujue ni nini kinachomsumbua.
Ndio.
Sawa mama. Sawa mama. Sawa. Piga makofi. Piga makofi, piga makofi. Basi sina la ziada kwa siku ya leo, naomba tumsaidie ili aweze kuendelea kumhudumia binti yake. Lakini wale ambao jamani mnauza diaper, naomba zile Pampers tumsaidie binti huyu ili mama yake aweze kuendelea naye, kwa sababu kama hivi alivyo, yani harufu ya mkojo inatembea naye kwa sababu hajavaa Pampers. Mungu awabariki. Mimi ni Dr. Flora Lauwo, na washukuru wote ambao mnaendelea kutufuatilia pamoja na kutusaidia.